Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Vya ndege vya Dar es Salaam Terminal 3, Zanzibar, Mwanza, Songwe, Bukoba, Tabora, Chato, Mtwara na Songea. Lakini kazi ya kuendelea kupanua viwanja na kujenga vipya inaendelea. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nizungumzie kidogo masuala ya changamoto za shirika. Kama mlivyomsikia mtendaji mkuu ametaja changamoto kadhaa zinazokabili shirika sasa hivi, lakini nimwambie kwamba changamoto zote tumezipokea. Nataka nithibitishe kwamba nimepokea mpango kazi wa shirika nadhani jana ndani ya ofisi yangu. Ofisi yangu itakaa na kupitia kufanya mjadala na shirika na wizara, alafu tuone jinsi tutakavyoweza kwenda. Lakini niwahakikishie kwamba serikali, mbali na maswali uliyoyasema, tunalifanyia kazi pia suala la hisa 20% kwenye kampuni ya Skychef ambazo kwa sasa zipo chini ya msajili wa hazina. Hatua zitachukuliwa kuhakikisha hilo nalo linakaa sawa. Wasia wangu au wito wangu kwenu, ndege hizi tumezipata kwa jasho na damu. Nataka niwaombe sana watumishi wa shirika kuwa makini katika utunzaji na uhudumiaji wa ndege hizi tunazozinunua. Kwa ufupi, kudhibiti vitendo vya hujuma kwa ndege zetu. Zikitunzwa zitakaa muda mrefu na zitaleta tija ambayo tumeikusudia. Ndugu zangu, nihitimishe hotuba yangu kwa kueleza kuwa serikali kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga kuendelea kuliimarisha shirika la ndege Tanzania pamoja na sekta ya usafiri wa anga kwa ujumla wake, lakini sambamba na maeneo yote ya usafiri na usafirishaji ikiwemo usafiri wa baharini na kwenye maziwa, barabara na reli. Tunachukua hatua hizi ili kuboresha na kuharakisha huduma za usafiri nchini na kutaka kuifanya nchi yetu inufaike na fursa za kijiografia tulizojaliwa za kupakana na nchi 8 ambazo nchi 6 kati ya hizo 8 hazina bahari. Hivyo basi ni waombe wa Tanzania kujipanga vyema ili kunufaika na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji. Na hapa nimeona mawaziri wako hapa, nimemwona waziri wa uwekezaji, lakini pia nimemwona waziri wa biashara na viwanda, na nataka niwaambie kwamba pamoja na watu wa sekta binafsi kuweka mikakati ya kunufaika na fursa hizo, ikiwemo kuanzisha kongani za kiuchumi kwenye maeneo ambayo miundombinu hii inajengwa. Na baada ya kusema hayo, nimwombe Mwenyezi Mungu alibariki shirika letu la ndege Tanzania, lakini Mungu pia ibariki nchi yetu Tanzania. Na naomba niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sasa tusubiri mgeni wetu aingie tumpokee, na nadhani atakuwa hayuko mbali.